Mtazamaji wa Jil TV, leo tuko katika shule hii ya Baobab, lakini kwa upande wa wanaume hii ni Baobab Boys, na kikubwa ambacho kimetufikisha hapa ni kuweza kutoa career guidance and counseling kama ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza kuweza kutoa mafunzo haya na kuwafikia wanafunzi kadri iwezekanavyo. Mimi naitwa Mwana Hamisi Simai na leo niko na mwanafunzi hapa, atatuambia anaitwa nani, lakini baada ya kuweza kukamilisha mafunzo haya ya career guidance and counseling, kitu gani ambacho ameweza kukipata? Mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwire Isaya Bwire.
Asante sana. Ningependa kufahamu Bwire, umepatiwa mafunzo haya ya career guidance and counseling. Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwa siku hii ya leo?
Kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba kuna ndoto tulizokuwa nazo, lakini kwa makubwa zaidi tulikuwa tujui ni namna gani tunaweza kuzifikia au ni njia ipi ya elimu tunatakiwa tupite ili kuweza kufika kwenye malengo yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Lakini kupitia career guidance tumeweza kujifunza kwamba kila mtu ana ndoto yake tofauti, lakini katika elimu au mfumo wa elimu kuna njia ambayo mtu anatakiwa kupita. Na anapopitia huko kuna mafunzo mbalimbali ambayo atapitia, na tumeelekezwa vizuri ya kwamba Global wako kwa ajili ya kusimamia hilo swala. Na tumeweza kuona kwa upana zaidi ya kwamba kila mtu katika kila kitu ambacho ana ndoto ya kukifanya, elimu ndio njia sahihi, lakini itakuwa sahihi tu kama atapitia njia ambayo inafaa. Lakini kama atapitia njia ambayo si sahihi, pengine anaweza kana anapoteza muda, lakini pia anaweza kana anapoteza rasilimali. Lakini ili kuweza kufikia malengo sahihi, inampasa apitie njia ambayo ni njema au njia ambayo ni correct. Kwa hiyo career guidance imetuonyesha ni namna gani au ni njia ipi kupitia kuweza kufikia ndoto zetu. Naam.
Uko kidato cha sita, unachukua combination ipi? Na leo baada ya kupatiwa career guidance, umejiona kwamba kwa hii combination ambayo mimi naichukua, taasisi hii itanifikisha sehemu fulani?
Of course niko kidato cha sita na nachukua combination ya PCM, na kwa ndoto za PCM wengi ni kuchukua engineering, lakini kupitia career guidance tumeona kwamba si lazima ujikite na engineering tu. Unaweza kufanya masomo ya sheria, lakini unaweza pia ukafanya masomo ya biashara nayo yakafanya vizuri katika maisha yako. Kwa of course tumepata uelewa mkubwa, na mimi pia nafikiria kuanza kufikiria upya jinsi au ni career gani nitachukua maishani, nikiwa na first thought ya engineering, lakini naweza nikafikia mambo mengine kama biashara, uchumi pia na kozi nyingine za sanaa kama sheria. Naam.
Kitu gani ambacho umekiona kinawezekana kwa siku hii ya leo kwa ajili ya future ya maisha yako? Tayari umeshajua kwamba kwa taasisi ninayosomea mimi naweza nikachukua kozi ipi. Future yako itakuwa ipi kwa baadaye kulingana na taasisi ulionayo?
For taasisi inayochukua PCM na kwa career future ambayo inaweza ikawa nzuri sana kwangu, kama tulivyosema awali ni kwamba PCM is majored in engineering. Kwa sana sana tutajikita kwenye engineering, lakini career guidance imenifungua macho zaidi kwamba hata kama nitaona kwamba engineering is not suitable for me au pengine masuala ya kiuchumi na vitu vingine havijakaa vizuri, naweza nika switch nikafanya vitu kama sheria ambayo nimeona kwamba ni kozi nzuri sana, na unapopata connection kubwa ya watu kuweza kuifanya kazi yako kufahamika, unaweza kawa na ukapata future nzuri zaidi. Lakini pia biashara nimeona kwamba ni kozi ambayo pia japokuwa tuko kwenye ulimwengu wa sayansi, lakini sayansi bila biashara haiwezi kwenda. Kwa hiyo pengine naweza ka consider business kuwa another thought. Yes.
Hebu niambie, kuna umuhimu wa kuweza kutolewa career guidance kwa wanafunzi wa shule mbalimbali?
Upo umuhimu mkubwa sana kwa sababu wengi tunasoma tukiwa tuna lengo moja na tujue lengo hilo litatufikisha wapi. Ili kuweza kujua lengo hilo litatufikisha wapi na tunatakiwa tupitie wapi kufikia lengo hiyo, ni vyema kufanya career guidance ili kuweza kujitambua, kujua nini kufanya na tufocus zaidi kwenye masomo, kwa sababu kupitia hii inatupa nguvu na morali ya kusoma zaidi ili kufikia malengo yetu. Naam.
Taifa la Tanzania litanufaika vipi na uwepo wa career guidance and counseling?
Itanufaika kwa sababu ile swala kubwa la kwa nini ajira hazipatikani itapungua, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisoma zile ajira ambazo kidogo demand yake ni ndogo. Lakini kupitia career guidance tunaona ajira zipi zina demand kubwa, kwa hiyo itapunguza ile rate ya watu kutokuajiriwa. Lakini pia vijana wengi watakuwa utilized na taifa kwa sababu watakuwa wamefanya yale ambao ni malengo mazuri, lakini pia watakuwa wamesomea kitu ambacho kinanufaisha faida taifa lao. Kwa hilo career guidance ina umuhimu mkubwa kwa sababu itasaidia taifa kwa ujumla, na kama serikali na nchi nzima itanufaika kwa sababu vijana wote watatumika katika ujenzi wa taifa. Si kama awali ambapo wengi walikuwa hawajui wafanye nini, kwa wengi walikuwa watumiki katika ujenzi wa taifa lao. Lakini kwa sasa tunaona kwamba wengi wanaweza kutumika kwenye ujenzi wa taifa lao kwa sababu wanajua wasome nini, wafanye nini katika masomo yao waweze kufanikiwa wao binafsi na taifa kwa ujumla.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Mtazamaji wa Jil TV, kama ambavyo umeweza kumsikia, umuhimu wa career guidance and counseling unaweza kuleta manufaa makubwa katika taifa hili, kwa maana kwamba vijana watajitambua, wachukue kozi gani kwa ajili ya kazi gani, lakini pia kazi hiyo itakuja kusaidia nini katika taifa hili. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, twende sambamba katika kukujuza habari mbalimbali za kielimu hapa nchini Tanzania.